Naam, bwana, kama ilivyo ada hapa Trend TV, ikitrend tunaruka nayo. Hiyo ndo kauli mbiu, lakini pia vile vile nakukumbusha kama bado hujasubscribe, nataka nikwambie tu hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tutakuletea hapa Trend TV. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni kuhusiana na kitu ambacho kimehappen kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Nadhani utakuwa unakumbuka siku tatu zilizopita nilikuletea update kwamba siku ilikuwa ni ya birthday ya ndugu wa Diamond Platnumz, anafahamika kwa jina la Idi Santos. Idi Santos pamoja na Ricardo Momo, hawa ni ndugu wa damu kabisa wa Diamond, kwa sababu Diamond na hawa vijana ni baba mmoja, umeona? Mama tofauti, kwamba Idi Santos na Diamond share baba lakini mama ni tofauti. Sasa kitu tumekuja ku notice bwana ni kwamba Diamond bwana akuwepo katika ya birthday ya Idi Santos, Diamond alienda kucomment kitu ambacho kikawa kimeonekana kabisa kwamba wazi kwamba ni jambo ambalo Diamond alikuwa kuna vitu alikuwa anavipitia akaamua kuviweka wazi. Alienda ka comment kuhusiana na issue ya mahusiano ya Idi Santos na mpenzi wake, akawa anamshauri kwamba bwana mdogo wangu sasa fanya jambo tuchome ubani. Idi Santos akaja ka replay ile comment ya Diamond akasema kwamba mimi nakusubiria wewe kwanza kaka, utangulie uoe alafu mimi pia nitaoa. Idi Santos alimwambia hivyo kaka yake Diamond Platnumz, na Diamond akasema kwamba mimi nitamuoa nani wakati tayari nimeshanyang'anywa na vigogo. Yani kwamba Diamond alisema kwamba yeye hana tena plani hizo za kuoa kwa sababu amenyang'anywa na vigogo, kitu ambacho kikawa kimetafsiriwa kwamba bibie Zuhura Zuchu na Diamond wameachana. Yani Diamond bwana tayari mpenzi wake Zuchu ameshachukuliwa na vigogo, kitu ambacho tulishawahi kuonaga before Diamond akiwa analalamika kwamba kuna mtu ambaye ni kiongozi kwa namna moja au nyingine anamtongoza Zuchu, na aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka wazi kabisa kwamba katika Insta story kwamba kuna mtu bwana message zake anaziona Zuchu huwa anamuonyesha kwamba anamsumbua. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote ikawa ni moja kati ya story ambazo zimezungumziwa sana huko mitandaoni baada ya kuonekana kwamba Zuchu kumbe bwana ana mambo ya hapa na pale na nini, yani kwamba Zuchu bwana anasumbuliwa na mtu mwingine na Diamond hiyo issue imemkera. Lakini pia vile vile alivyokuja kuizungumza hivyo kwenye birthday kwenye page ya mdogo wake huyo Idi Santos, ni kwamba watu wakawa wameshalibeba hilo kwamba Diamond na Zuchu wameachana kisirisiri. Sasa Diva bwana jana wakati anazungumza na Anjella pale katika kipindi cha Wasafi cha Lavidavi usiku, ni kwamba walipata nafasi ya kuzungumza na Zuchu usiku ule, na walikuwa wanazungumzia issue ya kwamba Zuchu bwana anataka amnunulie Anjella gari, maana Anjella aliweka wazi kwamba anapitia mazito sana katika career yake ya muziki sasa hivi. Kwa hiyo Diamond, kwa hiyo moja kwa moja Diva akamchochea Anjella ampigie simu Zuchu ili waweze kuzungumza, wazungumzie issue ya gari. Umeona bwana? Wazungumzie issue ya gari kwamba Anjella anatamani apate gari, apate usafiri akiwa kama msanii inatakiwa awe anapata usafiri wake mwenyewe kwa ajili ya kurahisisha kazi zake za hapa na pale, ikiwemo interview, location, studio na vitu vingine vya mizunguko ya hapa town. So moja kwa moja bibie Anjella akampigia Zuchu, Zuchu akamwambia kwamba of course nitakununulia kesho gari na nitakukabidhi mapema tu, na hiyo itakuwa ni crown ambayo itakusaidia katika mambo ya usafiri. Lakini wakati huo huo Diva naye pia akachomeka hapo hapo mada ya kwamba bwana Zuchu, nilisikia kwamba mmeachana na Diamond, je ni kweli au la? Moja kwa moja ni kwamba bibie Zuhura au Zuchu akaweka wazi kwamba bwana hiyo hapana, hawajaachana. Akasema Diva akamchomekea kwamba nilisikia bwana kuna kigogo unatoka naye na sio Diamond tena. Zuchu akakanusha hizo tetesi rasmi kwamba yeye na Diamond hawajaachana. Yani yeye na Diamond bwana bado wako pamoja, na in fact ni kwamba usiku huo walikuwa wamelala pamoja. Kwa hiyo Diamond naye pia akasikika pale pale akiwa anachombeza kwamba Diva, hebu mwache bwana huyu binti alale. Umeona bwana, kwa hiyo hiyo ikawa imeconfirm, yani ikawa ndo confirmation kwamba bibie Zuchu na Diamond wako pamoja bado, which ni kitu kizuri sana kuona hivyo.
Umepokonywa na vigogo. Mimi nikasema. Nikasema hapa hamna kigogo kachukua kitu.
Hebu mwache huyu alale.
Yeah, so Diamond bwana alisikika hivyo kwamba akimwambia Diva hebu mwache huyo alale. Kwa hiyo hiyo ndo moment ambayo tukawa tumepata confirmation kwamba kumbe Diamond bwana na Zuchu bado wako pamoja, na huu ni kama mwaka wa tatu hivi wako pamoja. Kwa hiyo you never know. You never know, hapa ndoa inaweza kweli ikawepo.
Umeona bwana, eh? So hicho ndo kitu ambacho tumenotice. Na hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kuna page tofauti tofauti wamekuja wameweka wazi kwamba kumbe Zuchu na Diamond hawajaachana bwana. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba Diamond na Zuchu asali yazidi kunoga. Wameandika hivyo, alafu akaelezea hapa kwamba bwana star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu bado wako pamoja na hawajaachana kama vile ambavyo watu wanavyodhania huko mitandaoni. Hii imethibitishwa na Diamond mwenyewe kwenye simu wakati mtangazaji Divo the Boss akiuliza kuhusiana na Zuchu kumpatia Anjella gari lake, na Diamond alisikika akizungumza kwamba awaache kwanza wapumzike kwani wamechoka sana. Bwana, ndo hivyo mambo alivyo, ni kwamba Zuchu na Diamond kama wa mashabiki zao walikuwa wanadhania kwamba wameachana kutokana na rumors ambazo zilikuwa zimesambaa baada ya comment ya Diamond kutafsiriwa hivyo ambavyo ilivyokuwa imetafsiriwa, ni kwamba mambo bado yako moto kwao, mapenzi bado yanaendelea. So nataka hapo tucheki hapa baadhi ya comments ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Harriet Fungo amesema kwamba bwana, mnataka waachane ili iweje? Mimi nachukia sana watu wanaopenda wenzao waachane. Kuna mtu hapa anaitwa Mchizi Poyoyo underscore ameandika kwamba bwana, Karima Story ataficha wapi sura yake? Kwa mtu huyo bwana tamba zuu wangu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, wanaitwa Chamchu 23 ameandika kwamba Zuchu acha tuendelee kutamba na Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official NB anasema kwamba bwana due bwana, mimi sijasikia neno tumechoka sana. Haya bwana, kwa mtu mwingine kuna mtu amesema kwamba bwana, kuachana apange Mwenyezi. Hawa watu bwana, sidhani kama wataachana hivi karibuni. Kwa mdogo sababu bwana, raha jamani, raha, waacheni wale raha, maisha yenyewe haya ni mafupi. Huwa anaitwa Square Maria amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Nothing New ameandika kwamba bwana, ila media zetu bwana zinapenda sana umbea kwa kweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana, anatokaje sasa Mondi kwa mtoto wa Zanzibari? Bwana, kuna wadada hapo wa Kizanzibari wanaona kabisa kwamba Zuchu anawakilisha vizuri kabisa pande za Zanzibar kwa kumkamata Mondi mpaka leo. Mondi afurukuti amechill, amerelax, ametulia. Au vipi bwana? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kile Kile 124 ameandika kwamba bwana, wakiachana atakwenda wapi? Hamna mtu yani. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, watulie kabisa tena wawe wapole. Kwa mtu sababu bwana, wanawake wenye matatizo ya okay, huyu amekuja kutangaza biashara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba Zuchu na Diamond hawajaachana, na kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoona bwana, ukiona watu wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, ujue kwamba this is real. Umeona bwana kwa sababu wengi sana huaga haitokeagi hivyo. Hiyo ilitokeaga kwa Wema, kama unakumbuka, Wema na Diamond walikuwa wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, lakini hii ya kwa Zuchu imekuwa kidogo imezidi. Of course tuliona kwa Zari pia, japokuwa kwa kuwa walikuwa wamezaa, ilikuwa ni hivyo pia kwamba wanaachana, waliachana wakarudiana wakaachana tena forever mpaka leo. Lakini kwa Tanasha ilikuwa mara moja tu, walivyoachana kila mtu akachukua hamsini zake, Hamisa Mobetto the same. Lakini ukija kwa Zuchu imekuwa kidogo tofauti kwamba wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana kama mara nne sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo huenda haya yakawa ni mapenzi ya kweli. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.